Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kimeumana haswa katika sekta ya siasa katika taifa la Kenya, na hali yazidi kuwa tete hata zaidi tunapokaribia uchaguzi ujao wa 2027. Rais William Ruto amepigwa spana hadharani kupitia aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Gachagua alianzisha ziara rasmi katika eneo la magharibi mwa Kenya. Amempiga spana Rais William Ruto hadharani. Tusikize vile alimpiga spana.
You cannot cure diarrhea by stitching. Kama mtu na hara huwezi shona mkundu, sitaendelea kuguruma. The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo, umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha. Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega, na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, mwanasiasa ambaye anazungumza tu ni Rigathi Gachagua, haogopi. Najua lazima Rais William Ruto aheshimiwe kwa sababu yeye ni amri jeshi mkuu na amepewa fursa na heshima kupitia sheria na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lakini matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili uendelee kupata taarifa kemkem kila wakati. Karibu katika uchanganuzi wa siasa. Rigathi Gachagua ameamua kutoa spana na kuipiga kwa serikali ya Ruto kwa kusema kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hamuna yeyote ambaye atawazuia mrengo upinzani kuendelea na siasa zao katika eneo la magharibi mwa Kenya. Hii ni baada ya kudaiwa kwamba mrengo wa upinzani baada ya kuanzisha ziara ya kisiasa katika eneo la magharibi mwa Kenya waliweza kuzuiliwa kuendelea kufanya kampeni zao, inadaiwa hivyo. Ndio maana Rigathi Gachagua akasema haiwezekani kuzuiliwa kwa mrengo wa upinzani kufanya siasa ni kama hicho ambacho amelinganisha. Umesikiza wewe mwenyewe, because I don't want to repeat myself. Unajua sasa hivi eneo la magharibi mwa Kenya limeonekana kama battleground politically, yaani kila mtu anang'ang'ania, ni vita vya hesabu ya kura ambazo ziko katika eneo la magharibi mwa Kenya. Ikumbukwe ya kwamba magharibi mwa Kenya ina asilimia 18, we call it 18% of the vote, na Mlima Kenya wako na 35%. Okay? Sasa eneo la magharibi mwa Kenya kuna kura nyingi, lakini Mlima Kenya inatangulia followed by magharibi mwa Kenya. Sasa kila mtu anang'ang'ania. Sasa ndio maana Rigathi Gachagua wakaamua na Cleophas Malala na George Natembeya, Eugene Wamalwa, Stephen Kalonzo Musyoka kufanya kampeni katika eneo la magharibi mwa Kenya kabla ya kwenda kwa mapumziko, kwa sababu Rigathi Gachagua alitangaza ya kwamba anaenda mapumziko kwa siku 45, atakuwa kijijini pale Wamunyoro ili kuhakikisha kwamba wamemteua yule ambaye ni solid candidate to represent opposition to battle with President William Ruto during the next general elections 2027, na wapate hata mgombea mwenza. Ndio maana wanataka kuretreat. Lakini sasa hivi matamshi haya yanamaanisha ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, mrengo wa upinzani umesimama wima, lazima waendelee kufanya kampeni licha ya changamoto ambazo na vikwazo ambazo zinawekwa dhidi yao. Unajua Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha kwamba amelipiza kisasi kisiasa kwa Rais William Ruto. Ikumbukwe Ruto na Rigathi Gachagua waliweza kuchaguliwa pamoja kwa tikiti ya chama cha UDA katika uchaguzi uliopita wa 2022. Baada ya miaka miwili ilipofika 2024 Oktoba, Gachagua aling'olewa, Ruto akishuhudia, hakupinga, hakuzuia kung'olewa kwake kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, lakini baadaye Ruto aliweza kukiri ya kwamba Gachagua alikuwa amemsumbua. Na sasa ndio maana Rigathi Gachagua anasema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, he will sacrifice to make sure Ruto is a one term president, aende Sugoi 2027, lakini through elections. Gachagua ni mtu ambaye hawezi kuachilia. Ameshika kuhakikisha ya kwamba wameondoka na kiti cha urais. Kama ni yeye anaungwa mkono ni sawa, kama ni Dr. Fred Matiang'i ni sawa, kama ni Sifuna ni sawa, bora tu adui wake wa kisiasa Ruto ang'olewe mamlakani katika uchaguzi ujao wa 2027. Hayo ndio ameweza kuyasema, na sisi tutasubiri tuone kama hilo linaenda kutimia. Unajua, tumefahamishwa kwamba majina matatu yamependekezwa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya: Edwin Sifuna, George Natembeya ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na Eugene Wamalwa. Hawa watatu, mmoja wao atakuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais ama mgombea wa urais. Ndio maana wanakita kambi ya kisiasa na mizizi pale magharibi mwa Kenya. Wanataka kusikia ground inasema nani kwa hawa watatu nani. Ndio maana siasa zimeanza kuchacha. Ikumbuke ya kwamba Edwin Sifuna naye alionekana tu amepata kibali cha kisiasa, Gen Z nyuma yake wanamfuata kila mahali. Ndio maana Gachagua walipokuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya waliweza kuwavamia na kuwashambulia na kuwarusha chini ya gari Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Gachagua alidai ya kwamba hawa ni waoga, hawawezi kupigania jamii ya Mulembe, kwa kile ambacho walisema ya kwamba wao walikuwa wamepitia changamoto, wao walikuwa wameteseka, lakini sasa wamepata mahali pa kumumunya chakula mumunyu mumunyu, hawawezi kudai ujenzi wa barabara ama kuwekewa lami ama kuunganishiwa sijui stima and everything, lakini wao bora tu wamekaa pale wanakula. Hayo ni madai ya Rigathi Gachagua. Alisema hivyo, akasema kina Mudavadi ni waoga, hawezi kufesi Ruto kumwambia tuende tufanyie maendeleo ama kutimiza ahadi ulizotoa katika uchaguzi uliopita wa 2022. Ndio maana seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale aliweza kukiri ya kwamba alijiondoa kwa mrengo wa Kenya Kwanza wa Rais William Ruto licha ya kukabidhiwa wadhifa katika bunge la seneti kwa kiranja wa walio wengi katika bunge lile, na amepewa gari, bendera hapa na pale, madoido ya uongozi, lakini akasema hapana, haiwezekani kwa sababu kuna ahadi ambazo ulizotoa kuzitimiza katika eneo la magharibi mwa Kenya, lakini baada ya kuungana na hayati Raila Odinga maendeleo yakaenda South Nyanza, eneo la magharibi mwa Kenya likasahaulika. Ndio maana Boni Khalwale, the so-called bullfighter, akajiondoa kwa Rais William Ruto mwenyewe. Kwa hivyo tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika in the next general elections 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen.